Hi, mambo vipi my beautiful Kenyan people. I will be performing live.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ukurasa wa Raha Fest umeripoti kwamba kuanzia tarehe 28 Disemba hadi tarehe 1 Januari 2025 itafanyika moja ya festival kubwa sana pale Nairobi nchini Kenya. Raha Fest kupitia ukurasa wao pia wametutajia ni akina nani wataperform kwenye jukwaa hili la Raha Fest December Farm ni Nairobi, Kenya 2024. Kupitia ukurasa wao baada ya kushare baadhi ya picha za wasanii waliandika na caption isomao hivi: "Pack your bags for Kenya. This December join the world at Raha December, a 5 days extravaganza of music, dance and culture that you can't afford to miss. From sunrise to sunset and every moment in between, explore the vibrant city of Nairobi and lose yourself in the beats of energy of Raha December. Let the adventure begin. Farm ni Raha, Farm ni Nairobi. This is Raha December." Hapa Raha Fest wanaelezea kwa ufupi namna festival yao itakavyokuwa mwishoni mwa mwaka 2024 lakini pia mwanzoni mwa mwaka 2025. Kwa Tanzania, wasanii ambao wako selected kuperform kwenye jukwaa la Raha Fest pale Nairobi, Kenya ni Alikiba na Marioo. Hao ndo wametambulishwa rasmi kwa sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram. Waliposti short video clip ya wimbo wa Marioo wa Hakuna Matata, kisha wakaandika: "My Sheri, my Omotola, Hakuna Matata, we are not done with Tanzania just yet. Raha Fam, we give you the essential Marioo live in Nairobi." Hivyo ndivyo walivyoandika, lakini pia baadaye wakaja kuposti pia video clip ya Alikiba ya Sumu, kisha wakaandika hivi: "Raha December, let's go, Tanzania represent. Yes, some of you may guess it. We give you one and only official Alikiba live in Nairobi for the biggest end of year and crossover party." Hivyo ndivyo walivyoandika hawa Raha Fest kupitia Instagram page yao. Na hii hapa ni video Alikiba akielezea kwamba ni kweli atakuwepo kwenye jukwaa la Raha Fest pale Kenya.
Hi, mambo vipi my beautiful Kenyan people. I will be performing live at Africa's biggest festival, Raha Fest, Nairobi, Kenya, taking place on 31st of December. I wish to see you there on New Year's Eve.
Kwa wale msiojua vizuri hii Raha Festival, usichukulie poa, unaweza kuichukulia kama ya kawaida, lakini kuambie kwamba hii ni moja kati ya festival kubwa zaidi kuwahi kutokea pale nchini Kenya na imekuwa ikipigwa katika misimu tofauti tofauti. Kwa mwaka huu tu wamefanya performance kwenye jukwaa la Raha Fest wasanii wakubwa kutoka bara la Afrika katika mataifa mbalimbali akiwemo Davido, ambapo Davido aliperform ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi March 2024. Lakini vile vile tarehe hiyo hiyo waliperform pamoja na Musa Keys kutoka pale Afrika Kusini, waliperform na Iyanya, aliperform Meja, aliperform Samidoh, DJ Neptune, Femi One pamoja na wasanii wengine wengi waliperform kwenye jukwaa hili hili la Raha Fest. Nikwambie tu kwamba tarehe 31 mwezi Machi 2024 waliperform King Promise kwenye jukwaa la Raha Fest, akaperform Otile Brown kutokea pale nchini Kenya, Ben Saul aliperform, Nadia Mukami aliperform pamoja na wasanii wengine wengi sana. So usichukulie kama festival ya kawaida kawaida. Kwa wasanii ambao tena wamewahi kutoka Nigeria na kuperform pamoja na wasanii wengine pia ni Ruger. Ruger aliperform Agosti 3 mwaka 2024. So hii ni moja kati ya sehemu ambayo watu wamekuwa wakipata burudani ya kutosha kwelikweli. Kama bado hujapata tiketi yako, ni vyema zaidi ukafanya faster kuweza kuitafuta tiketi yako ili uweze kuvibe pamoja na King Kiba na Toto Badi. Kumbuka wawili hao wana ngoma yao ya pamoja inaitwa Sumu. Alikiba amemshirikisha Marioo. Ni bonge moja la ngoma. So na imagine namna itakavyopigwa live pale kwenye jukwaa la Raha Fest, itakuwa unyama mwingi sana. Ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.